Mkoa wa Shinyanga ni miongoni mwa mkoa inayoongoza ukatili wa kijinsia ikiwemo ndoa za utotoni. Tabia hii ya ndoa za utotoni haitakiwi katika utamaduni wetu wa Kitanzania na dunia ya leo. Ndugu zangu, kwa nini tuendelee kuwa na sifa hii ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kutajwa mkoa wetu wa Shinyanga kuwa ni miongoni mwa mkoa katikati ya nchi yetu inayoongoza kwa tabia ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ndoa za utotoni? Tunaposema ukatili wa kijinsia, maana yake unauondoa uhuru wa mwenzako, unamnyanyasa, unamuonea, unachukua mamlaka yake, unamfanyia vitendo vya ukatili, kitu ambacho si haki. Sasa mambo haya yameshamiri sana ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga, lakini kama serikali ya mkoa imekuwa ikichukua hatua tofauti tofauti juu ya kudhibiti hali hii na kila mmoja aweze kufurahia uhuru wake na kuishi kwa kutegemea yale ambayo anapaswa kuyafanya bila wasiwasi wowote. Lakini tukumbuke kwamba kwa watoto wetu wa kike hasa ambao wako mashuleni, tumeshuhudia mara nyingi watoto wetu wengi wanakatishwa masomo yao, aidha kwa wazazi kutaka tu kuwaozesha mapema kwa sababu ya kupata mali au kwa namna nyingine ya kupata utajiri. Lakini jambo hili pia linasababishwa hata na sisi tunaokwenda kuwahadaa hawa watoto. Tunawahadaa, tunawakatisha masomo, tunawapunguzia mambo ambayo pengine wangekuwa ni faida kwa baadaye. Tumeingia katika tabia za kuwarubuni na hata kuwasababishia safari yao au ndoto zao za maisha kukatizwa pasipo wao kutarajia. Lakini kwa swala hili la kijinsia, kufanya ukatili, ndugu zangu, kila mmoja awe ni mlinzi na mwelewa wa mwenzake. Tuweke huruma basi hata ya Mwenyezi Mungu katika mambo kama haya. Haiwezekani tukafanya unyanyasaji wa asilia ambao unayatesa maisha ya mwenzako, unamfanya asiwe na uhuru hata wa kufanya mambo anayopaswa kuyafanya. Uonevu unaokithiri unaleta madhara hata ya mwili, na mara nyingine tunaona hata vifo vinatokea. Mtu ananyanyaswa mpaka anakata tamaa, anaona bora apoteze maisha yake, aidha kwa kuuliwa au kwa kujiua mwenyewe. Sasa hii inakuwa ni hasara kwa taifa letu, kwa sababu tunaondoa nguvu kazi, lakini tunaondoa ushiriki wa mawazo, hata tabia tofauti tofauti zinazotuwezesha sisi kushiriki pamoja naye.